العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، ونسأل الله يحفظنا من بين أيدينا ومن خلفنا وعن أيماننا وشمائلنا ومن فوقنا، ونعوذ بعظمته أن نغتال من تحت أقدامنا. نسأل الله علما نافعا ورزقا طيبا وعملا متقبلا، كما نسأله سبحانه وتعالى أن يلهمنا رشدنا وأن يستعملنا في طاعته. والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين والتابعين لهم بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. يقول فضيلة الشيخ رحمه الله تعالى: والهجرة الانتقال من بلد الشرك إلى بلد الإسلام. Tunaendelea na darsa yetu katika kitabu Thalathatul Usul cha Sheikh Al-Alim Al-Allama Muhammad bin Abdul Wahhab rahimahullahu ta'ala. Tumefikia katika al-aslu thalith, maarifatu nabiyina Muhammad sallallahu alayhi wasallam. Tumesoma sehemu katika asli hii al-azim, na leo tunaendelea kukamilisha sehemu iliyobakia. Tunaomba Allah tabaraka wa taala atuwafikishe katika kuhitimisha risala hii na nyingine katika rasaili zake na nyinginezo katika rasaili za ahlul ilm, na tupate faida kwa kile ambacho tunakisoma, na atuzidishie ilmu na amal ambayo itakuwa inatunufaisha. Tumefikia kwenye kipengele cha alhijra. Hijra ni suala pana katika maelezo, na ni jambo linaelezewa kwa kirefu na ahlul ilmi, ahkamu zake pamoja na sampuli zake. Sisi tutalizungumzia biidhnillahi jambo hili kwa kiasi fulani tu cha kutosheleza, alafu tutamalizia na masaili mengineyo yaliyobakia. Sheikh rahimahullahu taala amearifisha hijra, alhijra, akasema taarifu yake ni shar'an, kisheria, alhijratu alintiqalu min baladi shirki ila baladi lislami. Hijra maana yake ni kuhama, kugura. Kuna Kiswahili cha kugura au kuhama kutoka katika mji wa shirki kwenda katika mji wa Uislamu. Alhijra maana yake ni alintiqalu, yani kugura au kuhama, min baladi shirki, kutoka katika mji wa shirki, ila baladi lislami, kwenda katika mji wa Uislamu au mji wa Kiislamu. Ukifasiri neno kwa neno itabidi tuseme baladi shirki, baladi lislami, mji wa Kiislamu. Lakini tafsiri kwa maana ila baladi shirki, ila baladi alislam, kwa maana mji wa Kiislamu, lakini ilikuwa iseme ila albaladi lislamiyi au ila baladin islamiyi, mji wa Kiislamu. Hivyo kwenda kimaana na makusudio yanayokusudiwa na muallif rahimahullahu taala, kwa sababu neno hili katika lugha, neno la alhijra limechukuliwa kutoka kwenye neno alhajru, bimaana atarku, kuacha, bimaana atarki, kwa maana ya kuacha, kukiacha kitu, kukipuuza. Kwa hiyo hapa tuko katika maana ya kisheria, kutoka katika mji mmoja ambao ni mji wa shirki kwenda katika mji mwingine ambao ni mji wa Kiislamu. Kwa maelezo ya Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu taala, alipokuwa anasherehesha kipengele hiki, yeye akasema haya yafuatayo: wa baladu shirki huwa alladhi tuqamu fiha sha'airu lkufri, na mji wa shirki au mji wa kishirikina ni ule ambao hutekelezwa au husimamishwa ndani yake alama za ukafiri, alama za kikafiri ziko wazi. Wala tuqamu fihi sha'airu lislami, na wala hazisimamishwi katika mji huo. Lakini amesema sehemu ya kwanza amesema fiha na amesema balad, sawabu amesema fihi, sio pengine labda waandishi ndio wamekosea. Wa baladu shirki huwa alladhi tuqamu fihi sha'airu alkufr wala tuqamu fihi sha'airu lislami, na hazisimamishwi ndani yake zile nembo za Uislamu, alama za Uislamu. Uislamu haujadhihiri. Kal adhan, yeye anatoa mfano, anasema shairi za Kiislamu na nembo za Uislamu na alama za Uislamu kama vile adhana. Katika miji ya kufuru hakuna adhana. Wassalawati jamaatan, na swala kwa jamaa. Swala hazidhihirishwi kwa jamaa, huoni watu wakienda na wakirudi misikitini kwa ajili ya swala za jamaa. Wal ayadi, na swala za Idi haziswaliwi nje, dhahiri shahir, watu wakaona. Waljumati, kadhalika aljumuat, swala za Ijumaa, ala wajhi amin shamilin, kwa njia ya ujumla, upati hilo. Hiyo ni miji ya shirki. Wa innama qulna ala wajhi amin shamilin, asema kwa hakika tumesema ala wajhin amin shamil liyakhruja ma tuqamu fihi hadhihi ash-sha'airu ala wajhin mahsur. Anasema tumetaja hilo, tumesema hivyo wajhin amin shamil, ili itoke kile ambacho ile mji ambao husimamishwa ndani yake sheria hizi au alama hizi, lakini kwa njia mahsur. Watu wanafanya kama adhana iko, lakini watu wanazidi humo ndani kwa ndani. Swala za jamaa huzioni zikiwa kwa dhahiri shairi, watu wakifanya hivyo, au swala za Ijumaa au swala za Idi, watu waswali, lakini katika njia mahsur, njia iliyodhibitiwa. Hawawezi kuswali wazi ukaonyesha kwamba ukaona kwamba leo ndio Idi ya Waislamu. Yaani ukikaa katika sehemu hizo huoni kwamba ni Idi na Waislamu wanadhihirisha shairi zao kama kuchinja. Katika miji mingine huruhusiwi kuchinja, eti una mbuzi wako uchinja, haiwezekani. Haki za binadamu, haki za wanyama, haki za watoto, haki za wanawake, utaambiwa kuna haki. Kwa mujibu wa haki za wanyama hutaruhusiwa kuchinja. Wewe unaruhusiwa kula nyama tu, kitaka utakuta supermarket ya mwezi uliopita. Lakini tuidi sasa ishafika udhiya na mbuzi wangu 10 nataka niwachinje, haiwezekani. Kwa shairi kama hizo huzipati. Hiyo inaambiwa ni baladu shirki. Asema kabiladi lkufari allati fiha aqalliyatu, fiha aqalliyatu muslima, aqalliyatun muslimatun. Asema kama vile miji ya kikafiri ambayo ndani yake kuna Waislamu wachache. Fa innaha la takunu bilada islamin, hiyo haiwezi kuwa ni miji ya Kiislamu. Bima tuqimuhu alaqalliyatu almuslima fiha min sha'airi alislam, kwa sababu ya vile wanavyozitekeleza shairi za Kiislamu wale wachache katika Waislamu. Amma biladu lislami fahiya albiladu allati tuqamu fiha hadhihi alsha'airu ala wajhin amin shamili, ama wa miji ya Kiislamu ni ile ambao ambayo husimamishwa shaairi hizi kwa njia ya ujumla. Huu ni mtazamo wa Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala. Wengine wanaona kwamba tofauti, kwa sababu ni jambo kama niliwahi kulizungumza jambo hili katika baadhi ya mihadhara au durusi, kwamba jambo hili limeingiliwa na jitihadat na hakuna nafsi ya kuhadidi ni upi mji wa Kiislamu. Kama mtakumbuka, niliwahi kufanya mhadhara huo au darasa hiyo hapa katika msikiti huu. Wengine katika wanachuoni wanasema balad islami, hizo shaairi zile zinafanywa si kwa afrad, daula yenyewe inasimamia jambo hilo, daula inalisimamia jambo hilo. Kama ni Eid zinaswaliwa wazi, dhahiri shairi, serikali inasimamia jambo hilo, inatambua hivyo. Salawatu aljumaa au aljumuat kadhalika, vitu kama hivyo. Kwa hiyo ni masala ya ijtihadi, yako iko ijtihadi, na wala huwezi kusema kwamba hii ndio kauli ya sawasawa kuliko zote. Sababu ni dalili ya kuthibitisha kwamba hiyo ni sahihi kuliko zote. Almuhim, Sheikh rahimahullahu ta'ala alipozungumzia hijra ya Mtume sallallahu alayhi wasallam kwenda Madina, hapo hapo akagusia suala la hijra shar'an, maana yake kisheria na hukumu yake. Hukumu inakuja hapo mbeleni. Anasema walhijratu faridatun ala hadhihi al-umma min baladi shirki ila baladi al-islam, hijra ni faradhi kwa umma huu kutoka katika mji wa shirki kwenda katika mji wa Uislamu. Kwa maana ya kwamba Muislamu anapoishi katika mji fulani, shirki imekuwa ni ghalibu ndani yake na kufuru billah, na yeye hapo ni mnyonge, anatakiwa aondoke hapo aende katika mahali ambapo wako Waislamu wenzake, tataawani katika kutekeleza ibada na mambo mengine, kwa sababu alqulubu dhaifa washubahu khatafa, alqulubu dhaifatun wa ashubahu khatafatun, nyoyo ziko dhaifu na shubha siku zote zinambokora, zinamnyakua mtu na kumtoa katika usawa. Wanasema walhijratu faridatun, na hijra ni faradhi ala hadhihi lumma, kwa umma huu, min baladi shirki, kutoka katika mji wa shirki, ila baladi alislami, kwenda katika mji wa Kiislamu. Wahiya yani alhijra, wahiya baqiyatun ila an taquma as-saa, nayo hijra ni yenye kubakia, kwa maana itakuwa inaendelea, hijra itakuwepo, haikukatika hijra kwa kufa Mtume sallallahu alaihi wasallam au kwa zama fulani. Hijra ni yenye kuendelea, ni yenye kubakia mpaka kitakaposimama kiyama. Hapa anakusudia ila an yatiya amrullah, kwa sababu kitakaposimama kiyama itakuwa hakuna Waislamu, Waislamu watakuwa hawapo, sio? Kiyama kitakaposimama, kwa maana ile siku ya mwisho, siku ya parapanda la watu kufa, kiyama kitasimama kwa watu waovu. Kiyama hakitasimama illa kwa shiraru nnas, ala shirari lkhalq, watu waovu. Waislamu watakufa kabla ya kiyama. Unaelewa hilo? Kwa hiyo wanaposema ila an taquma saa, muradi ila an yatiya amrullah, mpaka itakapokuja amri ya Allah. Amri ya Allah ni ipi? Pale utakapokuja upepo wa kuwaondosha Waislamu, kwa maana utakuja upepo mwanana unapuliza, Muislamu akivuta hivi anakufa, alafu atabaki watu waovu watupu. Wa alaihim taqumu saa, itakuwa ni uovu juu ya uovu hapo, hakuna la ilaha illa Allah wala hakuna Muhammadun Rasulullah, hakuna adhana, hakuna Quran. Quran itaondolewa pia, tabaki waovu watupu, shiraru nnas, watafanya uharibifu watu wanavyotaka wao. Baada ya hapo Allah tabaraka wa taala atakisimamisha kiyama, kwa maana kwamba yale yanayozungumzwa katika masala ya kusimama kiyama, kwamba kutatokea hivi, kutatokea hili, kutatokea hivi, maangamizi ya ulimwengu, basi wataangamia watu hapo. Sasa itapigwa parapanda la kwanza, watu wataanguka, watakufa, lakini ala shirari lkhalqi, unafahamu. Kisha baada ya hapo tena itapuliziwa parapanda la pili kwa ajili ya kufufuliwa sasa. Kwa hiyo wakisema ila an taquma saa, anakusudia ila madha? Ila an yatiya amrullah. Wadalilu qawluhu taala, Na dalili ya kwamba hijra ni faradhi na ni wajibu ni kauli yake Taala aliposema, innal ladhina tawaffahumul malaikatu dhalimi anfusihim. Dhalimi ni ismu fa'il, lakini jamu mudhakkar salim, na hapo ilipo ni mudhaf, na kwa sababu ya idafa ikaondolewa nini? Kwa sababu ni mudhaf ikaondolewa nun, sikili yake ilikuwa dhalimina anfusihim. Sasa kwa sababu ya idafa ikaondolewa nun, kwa dhalimi anfusihim. Hakika wale ambao tawaffahum ay tatawaffahum, sio hakika wale ambao watawafisha wao almalaika, malaika, hakika wale ambao watawafisha wao malaika, yani watauliwa na malaika, kuonyesha kwamba malakul maut ana wenzake ambao ndio watakaowaua hawa watawafisha, kila mmoja atauliwa, atakufa. Kwa hiyo hakika wale ambao watawafisha wao malakul maut au malaika, hali ya kuwa ni wenye kuzidhulumu nafsi zao. Hiyo imenasibishwa kwa sababu ya hali. Dhalimina hapo ilipo ni mansubu, alamat nasbihi liya niyabatan ani alfatha liannahu jamu mudhakkar salim. Kwa hiyo hapo ilipo ni hali, ay hala kaunihim dhalimi anfusihim, hali ya kuwa wao ni wenye kuzidhulumu nafsi zao. Qalu, malaika watasema kuwaambia hawa waliokufa hali ya kuwa wamejidhulumu nafsi zao kwa kukaa katika miji ya makufar, fima kuntum, mlikuwa wapi? Katika jambo gani mlikuwa? Mlikuwa wapi nyinyi? Mlikuwa mwafanya nini? Watajibu nini? Watasema kunna mustadhafina fil ardi. Fima kuntum ay ala ayi halin kuntum, mlikuwa katika hali gani? Qalu, watasema sasa jawabu lao, kunna mustadhafina fil ard, watasema sisi tulikuwa ni wenye kunyongeshwa, ni wenye kufanywa duni katika ardhi, sisi ni wanyonge, tulikuwa hatuna nguvu. Kunna mustadhafina fil ard, watasema tulikuwa ni wenye kunyongeshwa, ni wenye kufanywa madhalili katika ardhi. Malaika watauliza tena, watawajibu alam takun, alam istifham ya inkari, eh? Alam takun ardullahi wasi'atan fatuhajiru fiha, kwani haikuwa ardhi ya Allah ni pana? Wasia hapo ilipo itakuwa ni khabari, sio takun. Alam takun ardullahi wasi'atan, hivi kwani haikuwa ardhi ya Allah ni pana? Fatuhajiru fiha, ili muweze kuhama huko. Kwa hiyo hii inaitwa hamza ilikuja hapo mwanzo, hamza ya inkari, na dhabiti yake ukitaka kujua hamza ya inkari ni kuwa kilichokuwa baada yake kinakuwa ni batil itakapokuwa hamza hiyo imeondoshwa. Kwa mfano ukisema fima kuntum qalu fima kuntum qalu kunna mustadhafina fil ardi, fima kuntum, wataulizwa mlikuwa mafanya nini? Qalu inna alladhina tawaffahum almalaikatu dhalimi anfusihim qalu fima kuntum qalu kunna mustadhafina fil ard. Sasa ukitaka kujua kwamba hamza hii ni ya inkari, ukiondosha hamza hiyo maneno hayawezi kusimama, maana yake inakuwa batil. Sasa mfano malaika watajibu mathalan, waseme badala ya kusema alam takun, waseme lam takun ardullahi wasi'a, maneno itakuwa batil, ni kinyume na vile ilivyokuwa imekusudiwa. Kwa hiyo hamza hiyo ni ya inkari, kuwapinga wale, kwani haikuwa ardhi ya Allah ni pana ili mkaweza kuhamia huko? Kwani dunia ndio hapo hapo tu mlipokaa mpaka mwe wanyonge? Kwa nini msihamie sehemu nyingine? Ndio maana yake, wataambiwa hivyo. Fatuhajiru fiha, ili muweze kuhama katika sehemu hiyo.
Allah tabaraka wa taala anataja hukumu yao, anasema faulaika, hao wengine wanatafsiri, wanafanya tarjama mpaka zile dhamiri, faulaika, basi hao wewe, kwa ile kafu ya khitabu, basi hao wewe, maawahum, makazi yao wao, Kiswahili lakini si sawa sawa, si sanifu. Tasema faulaika mawahum jahannam, hao makazi yao ni jahannam. Wasaat masira, na marejeo mabaya kabisa ni hiyo jahannam. Ni mahali pa kurejea pabaya kabisa ni kwenye jahannam. Tayib, aya hii ukiitazama kuna baadhi ya watu wanaitumia aya hii kuwakufurisha watu ambao mathalan mtu ana uwezo wa kufanya hijra. Kuna watu wanaishi mathalan katika dual za Urupa wa Amerika na sehemu nyinginezo katika biladul kufr. Mtu ana uwezo wa kufanya hijra kutoka hapo kwenda sehemu nyingine, akienda akajumuika na Waislamu wenzake. Kuna watu wanawakufurisha hawa ambao hawakuhama kwa kuifahamu vibaya aya hii, fahamu, wanaitumia aya hii vibaya kwamba hawa waliofanya hivi ni makufara. Lakini Sheikh Abdul Latif rahimahullahu ta'ala katika moja ya rasaili zake aliandika rad kwa baadhi ya hao majuhal ambao wanaitumia aya hii kuwakufurisha Waislamu. Akasema kwa sababu aya hii imeteremka kuhusu waumini, aya hii imeteremka kuhusu waumini, haikuteremka kuhusu makufara. Na kweli aya hii imezungumzia waumini. Kwa hiyo hapa dhalimi anfusihim ni dhulma, lakini si adh-dhulmu al-akbar al-mukhrij min al-milla, si ile dhulma kubwa yenye kumtoa mtu katika Uislamu. Sheikh Abdul Latif ametoa hoja za kubatilisha madai hayo. Tayib, Allah anasema illa almustad'afina min ar-rijal, isipokuwa wale walio wanyonge katika wanaume, wanisai, na wanawake, walwildan, na watoto wadogo, la yastati'una hilatan, ambao hawawezi kupata namna yoyote, hila yoyote ya kuweza kuhama. Kwa hiyo inakuwa rijalu mustad'afun, ambao hawawezi kuandama njia wakashika njia ya kuhama, kwa sababu si kila mtu ambaye kila mwanamume ataweza kuondoka. Mathalan itokee la qaddar Allah hali ambayo inalazimisha watu waondoke, pengine hofu au jambo lolote, majanga yoyote yanaweza kutokea na mabalaa katika ulimwengu. Sasa watu wataka kuondoka, kuhama, si kila mmoja aweza kuhama. Kuna wanaume wengine watashindwa, hawezi kuandama njia ya kuondoka kama hatapewa msaada. Kwa hiyo hawana hila yoyote, kwa maana hawana mali, hawana vipando, hawana chochote cha kuweza kuwasaidia kuondoka. Kwa hiyo wao ni mustadhafun. Kadhalika kuna mustadhafuna minan nisa, katika wanawake, kadhalika katika wildani, katika watoto. Na hawa ndio wahanga siku zote matatizo yanapotokea, kwa sababu uwezo wao ni mdogo. Watu wa sampuli hiyo, faulaika asa Allahu an yafuwa anhum, hao huenda Allah akawasamehe, kwa maana kwa hakika. Asa kwa maana ya hakika hapo, sio maana ya kutarajia. Hao Allah tabaraka wa taala atawasamehe. Wa kana Allahu afuwan ghafura, na Allah tabaraka wa taala ni mwingi wa msamaha, mwingi wa kusamehe. Kadhalika kwa hiyo wanaunganishwa katika hili. Sheikh Saleh Ali Sheikh hafidhahullahu taala katika kuelezea aya hii, yeye anaeleza kadhia ya sasa, anasema wayulhaqu bihaulai man lam yastati' alhijra, man lam yastati' alhijrata fi hadha alzamani bilmuawiqat alqaima min anwa'i at-ta'shirat wa ashbahiha. Watapewa hukumu, wataunganishwa hawa, wataunganishwa na hawa waliotajwa hapa, wanaume mustadhafun, wanawake na watoto ambao hawana uwezo wa kuhama, watapewa Hukumu, kuna watu watapewa hukumu ya watu hawa kwa sababu hizi zifuatazo, wale ambao hawawezi kufanya hijra katika zama za sasa, kwa kuwepo vizuizi vinavyowakinga kufanya hijra. Miongoni mwa vizuizi vya sasa kama vile kupata visa, au pengine mtu atakusafiri lakini hawezi, hana pasipoti. Hizi ni katika muawiqati katika wakati wa sasa. Labda atakusafiri kwenda mahali fulani akazuiliwa visa, bwana huwezi kupata visa nchi hiyo, huwezi kwenda, itabidi ubaki hapo, au wewe huruhusiwi kutoka. Kwa hiyo hizi ni katika muawiqati, sio? Kwa hiyo huyo atapewa hukumu ya watu hawa kwa sababu hana hila, na pamoja na hivyo yeye anataka kufanya hijra na kwenda katika mji wa Kiislamu. Kwa hizi ni katika muawiqat. Kwa hiyo hawezi kufikia njia au hawezi kufuata njia na kuiandama kwenda huko anakotaka katika sehemu waliokuwa Waislamu. Fahaulai hum alladhina afa Allahu anhum fi haqqihim faulaika asa Allahu an yafuwa anhum, huenda hao Allah kwa hakika wao Allah atawasamehe. Wa kana Allahu afuwan ghafura. Kadhalika dalili nyingine aliyoitoa fadilatu Sheikh asema wa qawluhu ta'ala ya ibadiya alladhina amanu inna ardi wasi'atun fa iyaya fa'budun, enyi waja wangu ambao, ukitafsiri neno kwa neno, enyi waja wangu ambao wameamini, lakini kitafsiri kimaana kwenye tarjama maana utasema enyi waja wangu mlioamini, hakika ardhi yangu ni pana, basi niabuduni mimi tu. Qala al-Baghawi rahimahullah, amesema al-Imam al-Baghawi katika kitabu Maalim at-Tanzil, sababu nuzuli hadhihi al-aya fi al-muslimina alladhina bimakkata lam yuhajiru, sababu ya kuteremka aya hii ni kuhusu Waislamu ambao walikuwa wako Makka alafu hawakuhama. Intaha kalamuhu. Nadahumullahu bismi al-iman, Allah amewaita wao kwa jina la iman. Ya ibadi alladhina amanu, wanasema hivyo. Tayib, katika maelezo ya Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala, yeye anataaliki kuhusiana na nukuu hii, anasema adh-dhahir anna ash-shaykh rahimahullahu ta'ala naqala hadha an al-Baghawi bima'nahu, dhahiri ni kwamba Sheikh rahimahullahu ta'ala amemnukuu al-Imam al-Baghawi kimaana hadha in kana naqalahu min at-tafsir, ikiwa amenukuu maneno haya kutoka kwenye tafsiri. Idh laysa al-madhkuru fi tafsiri al-Baghawi li hadhihi al-aya bihadha al-lafz, kwa sababu hakuna katika tafsiri al-Baghawi mfano maneno haya katika aya hii kwa tamko hili. Ukirejea kwenye tafsiri al-Baghawi hupati, labda kwenye kitabu kingine cha al-Imam al-Baghawi, lakini kama katika al-Maalim at-Tanzil labda amenukuu kimaana. Umefahamu? Haya, anasema wadalilu ala alhijrati min as-sunna, na dalili ya hijra katika sunna, qauluhu sallallahu alayhi wasallam, ni kauli yake Mtume sallallahu alayhi wasallam aliposema la tanqati'u alhijra, la tanqati'u alhijra hatta tanqati'a at-tauba, haitakatika hijra mpaka ikatike tauba. Hijra haitakatika, kwa maana hijra itaendelea mpaka mlango wa tauba utakapofungwa. Wala tanqati'u at-tauba hatta tatlua ash-shamsu min maghribiha, na tauba haitakatika mpaka jua lichomoze kutoka upande wa magharibi yake, ambayo imeashiria masala haya katika aya au yati ba'dhu ayati rabbik, yawma yati ba'dhu ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qablu au kasabat fi imaniha khaira. Yawma yati ba'dhu ayati rabbik la yanfa'u nafsan imanuha lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira. Wasema allati katika Al-An'am imekuja kuhusiana Ayati rabbika au yati ba'dhu ayati rabbik, au itakapokuja baadhi ya aya za Mola wako, katika Surat Al-An'am aya 158 mwisho mwisho kule. Siku itakapokuja baadhi ya aya Mola wako, haitasaidia chochote, haitaisaidia chochote nafsi imani yake ikiwa haikuamini kabla ya hapo au haikuchuma katika nafsi yake kheri. Wa mufassirun wanaeleza kwamba au yati baadhi ayati rabbik, wanaeleza hapo ayatu rabbik innahu tuluu shamsi min magharibiha. Wengi katika mufassiruna wanasema maana yake hii ni kule kuchomoza jua kutoka upande wa magharibi yake. Fa idha talaat hinaidhin, litakapochomoza jua wakati huo, la yanfa'u nafsan imanuha, nafsi haitasaidia chochote, haitanufaika chochote, imani yake haitasaidia chochote nafsi. Kwa maana nafsi haitanufaika na imani. Itafika siku jua litachomoza upande wa magharibi, kule linakozama, tunaona jua lazama lile limekwenda zake, alafu larudi tena. Sasa watu watapata yakini, kweli kwamba yamesemwa kwenye vitabu haya kwamba kuna hivi na hivi. Sasa kuna watu watakimbilia misikitini, kuna watu wataanza kuleta istighfari, rabbi tusamee, nastaghfirullah wa natubu ilaika ya rabbi. Utaona misikiti yajaa imefurika watu, waona afadhali turudi kwa Mola wetu. Sasa kufanya hivyo katika wakati huo hakusaidii kitu. Kwa sababu gani? Kwa sababu itakuwa mlango wa tauba umefungwa, ulilonalo umelibeba mgongoni kwako, utakwenda nalo mbele ya Allah tabaraka wa taala, utakwenda kuhesabiwa nalo, hakuna tauba tena, msamaha haupo. Kwa hiyo wakati huo ukifika, tuomba Allah tabaraka wa taala asitufikishe huko, lakini wakati huo ukifika, basi hijra hakuna tena, kwa sababu pia haisaidii kitu. Wewe katika balad kufur wasema sasa afadhali nikimbie huko Maka nikakae na Waislamu wenzangu, haisaidii kitu. La yanfa'u nafsan imanuha, haitasaidia chochote nafsi imani yake, nafsi yoyote ile imani yake. Lam takun amanat min qabl au kasabat fi imaniha khaira. Tumefahamu? Tayib. Kwa hiyo ndio wakati huu ambao tauba mlango wake utakuwa umefungwa na hijra nayo itakuwa imefikia ukomo kwa wakati huo. Haya, Sheikh Ibn Uthaymeen rahimahullahu ta'ala ametaja faida, naona kwamba tusiache faida hiyo, nayo ni masala ya watu kusafiri kwenda katika miji ya kikafiri. Utaona mtu akaa mipango yake yote ataka kusafiri kwenda Ulaya au kwenda Amerika, kwamba maisha yako huko. Wengine wako tayari kuuza mashamba, wengine wakauza nyumba zao, wakauza viwanja, wengine wakauza magari, nini, ataka kwenda Ulaya. Kuna nini huko? Huko ndio kwenye lukmatul aish, huko ndio kwenye tonge, na watu wanajua kuishi huko, sio huku. Kuna watu wakauza vitu vyao, wakaua miradi yao, hao wao wakimbia zao Europe. Unafahamu? Sasa nini hukumu ya kusafiri kwenda huko? Sheikh hapa anataja kwamba as-safaru ila biladi al-kuffar la yajuzu illa bi thalathati shurut. Hii ni faida. Kusafiri kwenda katika miji ya makufar haitafaa isipokuwa kwa masharti matatu. Sharti la kwanza, an yakuna inda al-insani ilmun yadfa'u bihi shubuhat. Jambo la kwanza, unatakiwa uwe na elimu ambayo utaweza kupambana na shubuhati, utaweza kuondosha kwa elimu hiyo shubuhati. Kama kuna fikra yoyote chafu unaweza kukabiliana nayo kwa ile elimu ulionayo. Hii ni sharti ya kwanza, na wengi waliosafiri hawana uwezo huo, kwa sababu wengi wao hawajishughulisha na kusoma. Moja. Pili, ashartu thani an yakuna indahu dinun yamnauhu min ashahawat, ni mtu awe na dini na uchamungu ambao utaweza kumzuia na shahawat na matamanio yake, ana wara kwa yale atakayokuta kule hayataweza kumsumbua. Hili siwezi kuwasemea, kwa siwezi kusema wengi waliokwenda huko hawana wara, siwezi kuwasemea, lakini swala la elimu liko wazi. Ashartu thalith an yakuna muhtajan ila dhalik, jambo la tatu ni kuwa ni mwenye kuhitajia hilo. Masharti yote lazima matatu yatimie. Unahitaji wewe kufanya hivyo, usafiri kwende huko, kuna haja muhimu, kwa maana ya kwamba ikiwa masharti haya hayajatimia haitaruhusiwa wewe kusafiri kwenda huko.
Kwa sababu unaweza kuingia katika fitna. Kadhalika ndani yake kuna kupoteza mali bure, kwa sababu mtu anaweza kutoa pesa nyingi, na haya kwa wazi. Na wengine wako tayari hata kubadilisha udini na kubadilisha majina, wakasema uongo, kadanganya kabisa. Na wengine wako tayari Muislamu akachukua jina la Kikristo au jina la Kiyahudi ili mradi afike. Kwa watu wadanganya. Kuna umri wako, pengine mtu ana miaka anakaribia miaka 50, 60, sasa miaka 28. Tuangalia mvi tayari 28 na mvi, shida tu mzee. Anadanganya, anarudisha nyuma ili apate kwenda Ulaya. Wanafoji. Hao ni wengi sana. Na wengine wakadai kwamba ni wakimbizi. Wakadai ukimbizi kwamba mimi ni mkimbizi kutoka Burundi. Mimi ni mkimbizi bwana, nimetokea Goma, DRC huko. Mimi Msomali, ukiangalia si Msomali, Mbantu hasa kwa kueleweka. Lakini bado asema uongo, adanganya. Sasa haya ni mengi. Kwa hiyo haya ni katika mahadhiri ya kisheria, nini ili apate kwenda Ulaya. Wallahu almusta'an. Ama itakapokuwa kuna haja imepelekea kufanya hivyo sasa, kama vile kimatibabu au kwenda kusoma taaluma, pengine mji wake au nchi yake inahitaji utaalamu wa mambo fulani na hakuna taaluma hiyo katika nchi yao na hakuna mtaalamu wa sampuli hiyo. Kwa hiyo mtu kwenda kusomea vitu kama hivyo, litalaqi alilm, hilo ni jaiz itakapokuwa elimu hiyo haipatikani kwenye nchi yake, lakini sharti awe na ilmu na dini ambayo itamlinda kwenye safari yake hii. Ama kusafiri kwa ajili ya utalii kwa katika miji ya kufur ambao hakuna haja yoyote, eti oh, sasa hivi kiangazi huku, ngoja tukapumzike zetu huko Europe, msimu wa kiangazi, watu kutoka bara Arabu wakakimbia wakaenda zao huko, hii si sawa. Au matajiri kutoka Afrika wakakimbia zao huko, wakatafuta pwani za Spain za wapi kwa ajili ya kurefresh mind, wenyewe wanasema sina kule, ukirudi hapa basi ufanya shughuli zako vizuri, si sawa. Na ama masala ya kuishi huko hatari yake ni kubwa zaidi kuliko hii ya kusafiri. Kwa hiyo ikiwa hili la kusafiri lazungumzwa hivi, la kuishi ni kubwa zaidi, kwa sababu wewe huna mamlaka na mtoto, huwezi kumlea katika malezi ya Kiislamu. Mtoto si wako, mtoto ni wa serikali. Ukifanya mchezo utapokonywa, serikali itakwenda kumlea. Sisikia tu watu wapiga, majirani wapiga simu, kuna mtoto huko ateswa, askari hao wamefika. Nini? Baba huwa akinipiga. Warning, utaitwa mahakamani kwanza, alafu utapewa warning. Ukiendelea mtoto utamchukua huyo. Kwa hiyo mtoto akitaka kumpiga, baba nitakushtaki. Basi bwana, imekwisha. Wameomba msamaha, wasipoomba msamaha kadhia imeshaharibika. Nasallallahu alaihi wasallam. Lakini watu wapenda sana mambo. Kuna wengine watu wamekimbia huko, walikuwa hawajajua hukumu hizi, na washaingia washajitia kitanzi, kutoka ni tabu, ni shida. Sasa ukichangia hali za maisha huko kwetu na hali za maisha za kule, ukiangalia watoto na hivi na hivi, mambo chungu nzima ishakuwa ni dhiki kwa wao. Na wengine kama hivi nimesema, wamekwenda kwa njia ambazo si za halali, za uongo, kudanganya, sisi ni wakimbizi, sisi hivi, sisi hivi, wakazungumza mambo mengi. Afallahu anna wa anhum. Haya, kwa hiyo kuishi katika miji ya kufuru kuna sharti mbili ili uendelee kuishi. Sasa sharti ya kwanza, uwe na amani katika dini yako, kwamba unaweza hutadhuriwa chochote katika dini kwa kuwa na ile ilmu, kwa kuwa na ilmu na imani ambayo inaweza kukuzuia na shubuhati na shahawati. Hii ni sharti ya kwanza. Na sharti ya pili, uwe na uwezo wa kudhihirisha dini mahali hapo. Una uwezo wa kudhihirisha dini yako, kama ni mwanamke kuvaa hijabu ya kisheria, na wewe kadhalika kusimamisha sala na mengineyo katika mambo ya sheria kwa dhahiri shahiri. Uwezo huo unao, hutazuia kusimamisha sala za jamaa wala za Ijumaa, wala vile vile kutoa zaka, kufunga, haji na mengineyo katika shairi za dini.
Kinyume cha hivyo utalazimika kuhama. Lakini pia itaruhusiwa kukaa katika miji ya kikafiri ambayo si nchi za Kiislamu, si nchi za Kiislamu, utaruhusiwa kukaa hapo kwa masharti au kwa masharti mawili tuseme. Ima mtu akae katika nchi hiyo, katika mji kwa ajili ya da'wa, kwa kuwa ana ilmu na maarifa ya kuweza kuwalingania watu, basi kukaa hapo kwake mathalan kutakuwa na manufaa kwa watu waliokuwepo hapo, watanufaika na ilmu yake na atawaelekeza katika njia ya sawa. Hii inakuwa ni katika sampuli za kuipigania dini ya Allah katika jihadi fi sabilillah, na ni fardhu kifaya kwa mwenye kuweza kufanya hivyo. Kadhalika kwa ajili ya dirasa, wasema kusoma hali za makufari na kujua yale walionayo na ubatili walionayo, kisha na kuwafanya radi ili kuwatahadharisha watu wasije wakaghurika na wao. Kama ikiwa hali hiyo ipo, ataruhusiwa. Kadhalika mtu anaruhusiwa kwa ikiwa amepelekwa na nchi ya Kiislamu kwa ajili ya mafungamano fulani, kama vile wafanyakazi katika balozi mbalimbali za nchi za Kiislamu wakapelekwa kwa ajili ya mafungamano ya kidaula, hii ni jaiz pia vile vile. Kadhalika inawezekana mtu akafanya safari katika nchi hizo, lakini kwa masharti mengine tuliyoyataja huko nyuma, kwa ajili ya mambo mubaha kama mambo ya safari, ya mambo ya tijara, kwa ajili ya kufanya biashara na mengineyo, itaruhusiwa kukaa kwa kadiri ya haja. Na kwa ajili ya dirasa pia vile vile itaruhusiwa kwa ajili ya kusoma. Lakini isiwe kwamba mtu amekwenda kule hana kiwango chochote cha dini wala katika mambo ya imani. Kuathirika mtu huyu nakuja na thakafa za kimagharibi na thakafa za kufru ni jambo rahisi, ukamwona kashabadilika, anaanza kufanya istihzaa katika dini. Wallahu almusta'an. Falamma istaqarra bilmadina, ay sallallahu alaihi wasallam, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipotulizana Madina, amara bibaqiyati sharai lislam, akaamrisha zilizobaki katika sheria ya Kiislamu, akaanza kuamrisha watu mambo mengine yaliyobakia katika sheria ya Kiislamu. Mithlu na falamma istaqarra bilmadina amara, kule umira, inawezekana wewe unasemaje umira? Katika baadhi ya chapa kuna nuskha moja imekuja umira hapa kwangu na nyingine ni amara. Kwa hiyo nikisema amara makosa. Alipotulizana Madina, amara bibaqiyati sharai lislam, akaamrisha zilizobakia katika sheria ya Uislamu. Sio, akaamrisha Mtume kwamba tekelezeni hizi kupitia kutoka kwa Allah.
Anaondokea ibara ya nini? Akhadha ala hadha 10 sinin yad'u ila tauhid.
Wapi huko?
Kuondokea kisa cha Makka wal hijra. Hiki kipengele cha hijra kilikuwa kimeingia kati, lakini kwa imeanza akhadha ala hadha.
Wafuridat alayhi salawatu lkhams وصلى في مكة 3 سنين وبعدها أمر بالهجرة للمدينة فلما استقر بالمدينة أمر. Kwa itakuwa kwa binaa ile ile kule mwanzo umira. Kwa hiyo chapa hii inayosema amara itakuwa ni makosa, sio? Au ni moja katika matamko. Haya, nani kama kuna amara? Kumbe pia ni watu wengi wana amara, si kidogo. Wote mna amara nyinyi, mnionyeshe vidole. Mimi yangu moja na amara, nyingine na umira. Tayib, basi tapiga na umira. Falamma istaqarra bilmadinati umira bibaqiyati sharai lislami, alipotulizana Madina akaamrishwa zilizobakia katika sheria za Uislamu, mithli zaka, mithlu zakati, Lakini sawasawa ingesema mithli, umira bibaqiyati, alafu sema mithli, sio mithli. Kwa hiyo mithli azakati, mfano wa zaka, wasaum na saum, walhaji waljihad na hija na jihad, waladhan walamri bilmarufi والنهي عن المنكر, kuamrisha wema, kuamrisha mema na kukataza maovu, wa ghairi dhalika, na yasiyokuwa hayo, min sharai lislami, miongoni mwa sheria za Uislamu. Kwa hiyo Mtume sallallahu alaihi wasallam alipofika Madina akatulizana pale, akaamrishwa ibada nyingine zilizobakia, mfano az-zaka. Zaka ikafaradhishwa na ilikuwa ni mwaka wa pili min alhijra. Lakini inatakiwa ifahamike kwamba kufaradhishwa huku kulikuwa ni kwa tafsili sasa, kwa kubainishwa viwango vyake na kupewa wenye kustahiki kina nani, vitu kama hivyo. Lakini kabla ya hapo ilitajwa zaka, masala ya zaka ilishatajwa tangu watu wako Makka, ilikuwa inatajwa, lakini si kwa shakli ya tafsil, kwa upambanuzi kwamba fulani apewe, ikiwa na mali kiwango fulani utoe kiasi fulani. Hilo jambo halikuwepo katika mji wa Makka mpaka alipofika Madina. Kwa hiyo mwaka wa pili hijiria ndio ikawa imefaradhishwa zaka kwa mtindo huu uliokadiriwa, zaka kwa shuruti zake na kwa viwango vyake na kiwango kinachotakiwa kutolewa na vyombo vya zaka na mfano wa hivyo. Hii faradhi hii ilifaradhishwa mwaka wa pili hijiria. Ama jinsi ya zaka yenyewe imefaradhishwa Makka pasi na kuwa na takdiri muqaddar maalum. Inatajwa sala, inatajwa zaka, waaqimu salata wa atu zaka wa aqridu llaha qardan hasana wama tuqaddimu li anfusikum min khairin tajiduhu inda Allahi huwa khairan wa a'zama ajra wastaghfiru llaha inna Allaha ghafurur rahim. Sura gani? Al-Muzammil, sio? Imeshuka Makka pamoja na aya hizi. Kwa amri ya kutoa zaka, kusimamisha sala, kutoa zaka ilitolewa tangu Makka, lakini haikuwa ni mufassal, haikupambanuliwa kwamba kiwango fulani hicho ndio kiwango cha zaka na sharti zake ni hizi na wanaostahiki ni hawa, atakiwa kitolewe kiasi fulani. Hilo jambo halikuwepo. Kwa hiyo kauli iliyo sawasawa katika kauli za ahlul ilmi, zaka, jinsu zaka furidat wen aina bimakka, lakini baada ya hapo ikawa baada ya hapo mwaka wa pili hijiria ikaja tafsili ya masala haya. Kadhalika anasema wasaum, kadhalika saum, saumu imefaradhishwa wapi? Imefaradhishwa Madina. Saumu imefaradhishwa Madina mwaka wa ngapi? Mwaka wa pili min alhijra, na huo ndio mwaka ambao ulitokea vita vya Badri. Mwaka wa vita vya Badri. Kadhalika alhajj, kuna baadhi ya wanachuoni wanasema haji imefaradhishwa mwaka wa 6 min alhijra, ndio mwaka iteremka kauli yake Taala, wa atimu lhajja walumrata lillah. Na kuna ambao wanaosema haji imefaradhishwa mwaka wa 9, na hiyo ndio kauli iliyo sawasawa, mwaka wa 9 min alhijra, kwa maana baada ya fathu Makka. Fathu Makka mwaka wa 8, mwaka wa 9 ikafaradhishwa hija alhajj. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaamrishwa kutekeleza haji katika surat Ali Imran, na ilikuwa ni mwaka wa 9 hijiria ile. Tayib, wal adhan kadhalika, adhan ilifaradhishwa mwanzoni mwa kufika kwake Madina, al-ahd al-madani. Na kadhalika al-jihad ilifaradhishwa Madina, lakini kwa tadarruj kidogo kidogo. Amru bil ma'ruf wa nahy anil munkar kadhalika ilifaradhishwa Madina. Ama Makka, Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akiamrisha, akilingania kwenye tauhid na kukataza shirki. Miaka 10 yote alikuwa akifanya hivyo. Yakitajwa baadhi ya mambo inakuwa ni tabaa, yanafuata tu al-amru bil ma'ruf, yani yanafuata tu masala ya tauhid na shirki, yani kuamrisha hili kukataza hili, lakini hasa msingi wa dawa ilikuwa ni katika jambo hilo. Na hii inaonyesha nafasi kubwa ya tauhid. Tauhid ina nafasi kubwa katika mujtama.
Anasema akhadha ala hadha 10 sinin, alilifanya hili akadumu katika hili, alilifanya hili kwa muda wa miaka 10. Mtume sallallahu alaihi wasallam anafanya kazi hiyo. Wa baadaha, anafanya hili la kuamrisha na kutimiza sheria katika mji wa Madina na kuusimamisha Uislamu kwa muda wa miaka 10. Afwan, nisema Makka. Amefanya kazi hii Madina kwa muda wa miaka 10. Thumma wa baadaha tuwfiya salawatullahi wa salamuhu alayhi, na baada ya hapo alifariki Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifishwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, alifariki Mtume sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Tayib, wa dinuhu baqin, wa dinuhu baqin, tuwfiya an-nabii sallallahu alaihi wasallam wa dinuhu baqin, na hali ya kuwa dini yake ni yenye kubakia. La khaira illa dalla al-ummata alayhi, hakuna khairi yoyote isipokuwa aliufahamisha umma wake juu yake. Yani hakuna jambo lolote kwamba hili la kheri isipokuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amelifundisha.
Kipengele wa hadha dini.
Naam, kuna kitu wa hadha dinuhu, na hii ndiyo dini yake. Yani hii tuliyoitaja hapa kwamba dini imejengeka katika misingi hii mitatu, hii ndiyo dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam: maarifatu al-abdi rabbah wa maarifatu dinahu wa maarifatu al-abdi dinahu wa maarifatu al-abdi nabiyahu sallallahu alaihi wasallam. Hii ndiyo dini ya Mtume sallallahu alaihi wasallam. La khaira illa dalla al-ummata alayhi wala sharra illa hadharaha minhu, hakuna khairi isipokuwa ameufahamisha umma juu yake, na wala hakuna shari, hakuna khairi ila amefahamisha nini umma juu yake, na wala hakuna shari isipokuwa ameutahadharisha umma kwa shari hiyo. Wal khairu alladhi dallaha alayhi, na khairi ambayo ameifahamisha umma juu yake, at-tauhidu wa jami'u ma yuhibbuhu Allahu wa yardahu, ni tauhidi na yote yale anayoyapenda Allah na kuyaridhia. Washarru alladhi hadharaha minhu, na shari aliyoitahadharisha huo umma kwenye shari hiyo, ashirku ni shirki, wa jami'u ma yakrahuhu Allahu, na yote yale ambayo anayachukia Allah tabaraka wa taala. Allah tabaraka wa taala akatangaza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam dini yake imekamilika kwa kazi hiyo aliyoifanya. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam amefundisha dini yote, hakuna jambo lolote la kheri ila amefahamisha umma, na hakuna shari yoyote isipokuwa ametahadharisha. La sharra wujida fi asrihi wala sharra sayakunu ba'da asrihi fi hadhihi al-umma illa hadharaha minhu. Fahadhara an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ummatahu min ash-shururi allati kanat fi waqtihi wa min ash-shirki billahi wa bayani anwa'ihi wa min anwa'i al-ma'asi wa anwa'i al-atham wa anwa'i al-muamalat al-batila, وكذلك ما سيحدث في المستقبل، فإن الله جل وعلا اطلع على نبيه أو أطلع نبيه صلى الله عليه وسلم على ما سيكون، فحذر النبي صلى الله عليه وسلم أمته من ذلك. Katika maneno, katika kazi aliyofanya utahadhari aliyotoa Mtume sallallahu alaihi wasallam katika hadithi sahihi anasema, ambayo hadithi ametaja al-Imam al-Bukhari na Muslim kutoka kwa Abu Sa'id al-Khudri radhiyallahu anhu, latattabi'un sanana man kana qablakum, mtafuata nyinyi mwenendo waliokuwa kabla yenu, shibran bishibrin wa dhira'an bidhira'in, shibri kwa shibri, shibri kwa shibri na dhiraa kwa dhiraa, hatta law dakhalu juhra dhabbin ladakhaltumuhu, mpaka lau kwamba wao wataingia katika tundu la yuru au burkenge, basi na nyinyi mtaingia. Qalu ya Rasulallah, wakasema ya Rasulallah, farisu warum, hawa ni mafaris, mafursi, mapeshia na Warumi, yani Waajemi na Warumi, kwa maana wale mapeshia na Wakristo. Qala famin nnasu illa ulaik, ni kina nani watu kama isipokuwa hao, wao mtawaiga. Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam akatahadharisha mambo mengi, pia akasema wa inna hadhihi al-umma sataftariqu ala kam, ala 73 firqa kulluha fi an-nar illa wahida. Katika riwaya imekuja kwa lafzi hilo, riwaya ya Ibn Majah rahimahullahu ta'ala. Waftarada Allahu ta'atahu ala jami'i thaqalain aljinni wal ins, na Allah tabaraka wa taala akafaradhisha kumtii yeye Mtume sallallahu alaihi wasallam, akawafaradhishia wote katika thaqalaini, vizito viwili, majini na watu. Waita thaqalaini, athaqalaini ni majini na watu. Wadalilu qawluhu ta'ala qul ya ayuha nnas, sema e Muhammad, enyi watu, inni rasulullahi ilaikum jamia, mimi ni mtume wa Allah kwenu nyinyi nyote. Kwa sababu ya ayuha nnas, na majini wameingia vipi? Wansarafna ilaika nafaran min aljin, kumbuka tulipolileta kwako, tulipoligeuza kwako kundi katika majini, yastami'una alquran, wakawa wanasikiliza Qurani. Falamma hadaruhu, walipohudhuria, qalu ansitu, qalu ansitu, wakasema nyamazeni, wakaambiana nyamazeni. Falamma qudhi, ilipomaliza kusemwa Mtume sallallahu alayhi wasallam alipomaliza kusoma Qur'ani, falamma qudiya wallau, alipomaliza Mtume sallallahu alayhi wasallam kuisoma Qur'ani wakageuka ila qaumihim, kwenda kwa jamaa zao, mundhirin, kwenda kuwaonya. Wakasema sisi hatuhusiki, huyu ni mtume wa watu, imesemwa tu ya ayuhannasu, sisi katika watu. Lakini na wao walifahamu kwamba risala, anna risala takhusuhum, anna risalata takhusuhum. Wa akmala Allahu bihi ddin, na Allah akakamilisha kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam dini, ikawa dini yake imekamilika kupitia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Waddinu huwa ma yadinu bihi almar'u, dini ni kile kitu ambacho mtu anakifuata, ni jambo ambalo amelizoea katika, yani ma yakunu adatan lahu fi ibadati, jambo ambalo amelizoea limekuwa ada katika ibada yake, adatan lahu fi ibadatihi alafu yatadu. Taqulu waqad dara'tu laha wadini ahadha dinuhu abadan wa dini. Akmala Allahu bihi ddin, Allah tabaraka wa taala amekamilisha kwake yeye Mtume sallallahu alayhi wasallam dini. Wadalilu qawluhu taala alyawma akmaltu lakum dinakum wa atmamtu alaykum ni'mati wa raditu lakum alislama dina, leo hii nimekukamilishieni nyinyi dini yenu na nimetimiza juu yenu neema zangu na nimeridhia kwenu nyinyi Uislamu kuwa ni dini. Kwa hiyo fama lam yakun yawmaidhin dinan fala yakunu alyawma dina, lile ambalo halikuwa siku hiyo ni dini haliwezi likawa leo kuwa ni dini. Tayib, kisha baada ya hapo wadalilu ala mautihi sallallahu alayhi wasallam qauluhu ta'ala, na dalili juu ya kifo chake Mtume sallallahu alayhi wasallam ni kauli yake Taala aliposema innaka mayitun, hakika wewe ni mwenye kufa, kwa maana utakufa. Wa innahum mayitun, na wao hakika wao ni wenye kufa, watakufa pia na wao. Thumma innakum yawma alqiyamati inda rabbikum takhtasimun, kisha hakika nyinyi siku ya Kiyama mbele ya Mola wenu mtakhasimiana, kwa maana kwamba watu watakwenda mbele ya Allah tabaraka wa taala na watakwenda kudai kila mmoja haki yake kwa mwingine. Wewe utakufa Muhammad, yani innaka mayit, yani satamut, wa innahum mayituna wa innahum sayamutuna, yani kwa mbele ya Mola wenu mtakhasimiana kwa kila mmoja kudai haki yake kwa mwingine. Si masala atakwenda tu hivi hivi tu kwamba mambo yamekwisha, la, haki mbele ya Allah tabaraka wa taala itasimamishwa. Wama Muhammadun illa rasulun qad khalat min qablihi rusul afa in mata au qutila inqalabtum ila ala a'qabikum, ala a'qabikum. Hakuwa Muhammad isipokuwa ni rasul na wamepita kabla yake mitume. Hivi akifa Muhammad au akiuawa, basi mtarudi nyuma ya kwenye visigino vyenu? Hapana, tutaendelea mbele, hatutarudi nyuma. Wannasu idha matu yubathun, na watu watakapokufa watafufuliwa. Wadalilu qauluhu taala, na dalili ya hilo ni kauli yake taala, minha khalaqnakum, kutokana na huo udongo, kutokana na hiyo ardhi tumekuumbeni. Wa fiha nuidukum, Khalaqnakum minha khalaqnakum,
Kutokana na ule udongo alafu ikaendelea.
kutokana na udongo tumekuumbeni. Wa fiha nu'idukum, na katika huo udongo tutakurudisheni, katika hiyo ardhi tutawarudisheni ndani yake. Wa minha, na kutokana na huo udongo, katika huo udongo nukhrijukum taratan ukhra, tutakutoeni kwa mara nyingine. Wa qawluhu ta'ala, na kauli yake ta'ala, wallahu ambatakum min al-ardi nabata, wallahu ambatakum min al-ardi nabata, na Allah tabaraka wa taala amekuotesheni katika ardhi, kuwaotesheni, kwani amewatoeni katika ardhi. Thumma yu'idukum fiha, kisha atakurudisheni tena katika hiyo ardhi. Wa yukhrijukum ikhraja, na atawatoeni kuwatoa, yani atawatoeni tena kwa mara nyingine. Wa ba'da al-ba'thi muhasabuna wa majziyuna bi'amalihim, na baada ya kufufuliwa watalipwa, watahesabiwa na watalipwa watu kwa amali zao. Wadalilu qawluhu ta'ala liyajziya alladhina asa'u bima amilu wayajziya alladhina ahsanu bilhusna, na ili awalipe wale ambao wamefanya ubaya kwa yale walioyatenda, na awalipe waliofanya wema pepo. Alhusna bilhusna, awalipe wema, atawapa pepo biidhnillah, biidhnihi subhanahu wa ta'ala. Waman kadhaba bilba'thi kafar, waman kadhaba bilba'thi kafar, na atakayekadhibisha kufufuliwa huyo atakuwa amekufuru. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake ta'ala, zaama alladhina kafaru an lan yub'athu, wamedai wale waliokufuru kwamba hawatafufuliwa. Qul, sema, bala, kwa nini? Wa rabbi, na apa kwa Mola wangu, latub'athun, wallahi mtafufuliwa. Thumma latunabbaunna bima amiltum, kisha mtaelezewa yale mliyoyatenda. Wadhalika ala Allahi yasir, na hayo ya kufufuliwa na kuelezewa mliyoyatenda kwa Allah ni mepesi. Fayuadhin almuadhin, kisha thumma nukammil insha Allah. Wadhalika ala Allahi yasir. Bismillahir rahmanir rahim. Wa arsala Allahu jamia ar-rusuli mubashirin wa mundhirin. Na Sheikh akaendelea anasema, na Allah tabaraka wa taala akawatuma mitume wote. Wa arsala Allahu, na akapeleka Allah jamia ar-rusuli, mitume wote, mubashirin wa mundhirin, hali ya kuwa ni wenye kutoa habari za bishara, za habari za kufurahisha yani, na hali ya kuwa ni wenye kuonya watu, ni kuwatahadharisha watu na habari mbaya. Wadalilu qauluhu ta'ala rusulan mubashirin wa mundhirin lialla yakuna linnasi ala Allahi hujjatun ba'da ar-rusul. Mitume, Allah apeleka mitume hali ya kuwa ni wenye kubashiri na hali ya kuwa ni wenye kuonya, ili isipatikane kwa watu juu ya Allah hoja yoyote baada ya kuja mitume. Wa awwaluhum, na mtume wa kwanza wao Nuhun alayhi salam, ni Nabiullahi Nuh alayhi salam. Wa akhiruhum Muhammadun sallallahu alayhi wasallam, na wa mwisho wao ni Muhammad sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Na hapa pia pana nukta katika yale tulieleza mwanzoni. Kuna mtu alidai kwamba Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab anadai utume, yudhmiru fi nafsihi da'wa an-nubuwa, anadhihirisha kwenye nafsi yake, ameficha katika nafsi yake madai ya utume, kwa maana kwamba ajifanya yeye ajua eti yaliyomo ndani ya moyo wa mtu, mpaka akamzushia mwenzake, akamzushia mwanawachuoni huyu kwa madai kwamba ndani ya moyo wake. Sasa kitabu chake hiki chaeleza wazi kwamba akhirul anbiya man Muhammad bin Abdullah sallallahu alaihi wa alihi wasallam. Kwa hiyo ukisoma vitabu vyake utaona yale yanayozungumzwa dhidi yake shekhe huyu na maadui zake ni maneno ya chuki ambayo hayana hoja yoyote. Wadalilu ala anna awwalahum Nuhun alayhi salam, na dalili ya kwamba wa mwanzo wao ni Nuh alayhi salam, qauluhu ta'ala, ni kauli yake ta'ala aliposema inna auhaina ilaika, hakika sisi tumefunua kwa wahi kwako, tumekupa wahi wewe Muhammad sallallahu alaihi wasallam, kama auhaina ila Nuhin, kama tulivyopeleka wahi kwa Nuh, wanabiyina min ba'dih, na manabii Wengine baada yake. Kwa hiyo wahi huu ulipelekwa kwa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam na kwa manabii walio baada ya Nuh na Nuh na manabii waliokuwa baada ya Nuh alayhi salatu wassalam. Wa kullu ummatin ba'atha Allahu ilayha rasula, na kila umma Allah tabaraka wa taala aliwapelekea mtume, min Nuhin ila Muhammadin sallallahu alaihi wasallam, kutoka kwa Nuh mpaka Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Ya'muruhum biibadati llah, anawaamrisha wao kumwabudu Allah wahdahu, hali ya kuwa peke yake. Wayanhahum, na wanawakataza wao an ibadati at-taghut, kuabudu taghut. Wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili yake, na dalili ni kauli yake ta'ala, walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, kwa hakika tumepeleka katika kila umma mjumbe, ani'budu llaha, ya kwamba muabuduni Allah, wajtanibu taghut, na mjiepushe na taghut. An hadhihi ma yati ba'daha yakunu madhmun, huwa madhmun al-ba'th, ba'athahum biayi shay bima yati ba'da an wa huwa u'budu llaha wajtanibu at-taghut. Kwa hiyo itakuwa aliposema walaqad ba'athna fi kulli ummatin rasula, an itakuwa ni tafsiria, sio ile tafsiri ilipita, eh? Tumepeleka katika kila umma mjumbe ya kwamba muabuduni Allah na mjiepushe na taghut, ndio maana ya la ilaha illa Allah hiyo. Tayib, tuweze kumaliza leo. Waftarada Allahu ala jamii alibadi alkufra bitaghut walimana billah, na akafaradhisha Allah juu ya waja wote kumkufuru taghut na kumwamini Allah. Anasema qala Ibn al-Qayyim rahimahullah, Sheikh Muhammad al-Ibn al-Qayyim rahimahullah, maana at-taghuti ma tajawaza bihi al-abdu haddah, maana ya taghut ni yule ambaye amevuka au ni kile kiwango ambacho amekivuka mja mpaka wake, min maabudin au muta'in, miongoni mwa wenye kuabudiwa au wenye kutiiwa. Maneno haya ameyazungumza al-Imamu Ibn al-Qayyim rahimahullahu ta'ala katika kitabu chake I'lamu al-Muwaqqi'in katika juzuu ya pili ukurasa wa 92. I'lamu al-Muwaqqi'in, tabaa au chapa ya Ibn al-Jawzi, chapa ya Dar Ibn al-Jawzi. Kwa taghut, kitu kinaitwa taghuti pale itakapokuwa mja amevuka mipaka yake, akamtoa nje ya mipaka yake, iwe ni maabud au mtu mwenye kuabudiwa au mwenye kutiiwa, watu wakawa wanamtii mpaka wakavuka mipaka wakamwabudu mtu huyo mathalan. Kwa maana ya kwamba mtu atakapomwabudu mtu mwingine kinyume cha Allah tabaraka wa taala, atakuwa huyo anayemwabudu tayari amekuwa ni taghuti, ni taghuti kwa huyu mwenye kuabudu. Lakini wakati gani atakuwa ni taghuti huyu? Atakuwa taghuti itakapokuwa huyu mwenye kuabudiwa iko radhi, ameridhika mwenyewe, ajua watu wanamwabudu na yeye mwenyewe iko radhi, anafurahia hilo, hasemi kitu, amenyamaza, huyu atakuwa ni taghuti. Na ama wenye kuabudiwa kwa hadi hii, wale wenye kuabudiwa ikawa wao hawako radhi, pengine washakufa au wenyewe wamelipinga hilo wakiwa katika uhai na wakaabudiwa baada yao, hao hawana madhara yoyote, hawezi kuitwa mataghuti. Kwa mfano, kuna watu wanamwabudu Uzair, kuna watu wanamwabudu Isa, kuna watu wanawaabudu baadhi ya salihin, watu wema. Kwa wale hatuwezi kuwaita mataghuti kwa sababu wenyewe hawako radhi. Innakum wama ta'buduna min duni llahi hasabu jahannam antum laha waridun law kana haulai alihatan ma waraduha. Kwa hiyo dalili ya kwamba yule mwenye kuabudiwa akiwa yuko radhi, au mawe na vitu vingine ambavyo huwezi kusema kwamba viko radhi au haviko radhi, hivi vyenye kuabudiwa Allah tabaraka wa taala atavikusanya hivi vyenye kuabudiwa na hao wenye kuabudiwa wakiwa wako radhi wataingizwa katika jahannam.
Lakini kama hukuwa radhi, wewe utakuwa uko mbali na hilo, kama Allah atakavyoeleza katika aya nyingine. Kwa hiyo anasema hakika wao na vile wanavyoviabudu kinyume cha Allah watakuwa kuni za Jahannam, na nyinyi mtakuwa ni wenye kuuingia huo, kwa sababu lao ingekuwa hawa mnaoabudu ni waungu wa kweli wenye kustahili kuabudiwa, wasingeuingia huo moto. Lakini kwa sababu si waungu, si wanastahili kuabudiwa, kwa mtaingia nao motoni. Wengine vitu vingine vitaingizwa motoni ihanatan lilabid, kwa ajili ya kuwatweza na kuwadhalilisha wale wenye kuabudu, lakini si kwamba hivyo vina makosa kama mawe na miti ambayo inaabudiwa, kwa kuwadhalilisha wale wenye kuabudu. Ufahamu? Lakini wale ambao hawakuwa radhi, Allah anasema innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun, hakika wale ambao wametangulia kwa wao kwetu sisi wema, hao wataepushwa na moto, watawekwa mbali kabisa. Kwa wale wenye kuabudu manabii au as-salihun min ibadillah, waabudu auliya wakawafanya kwamba ni waungu au wakawaomba kinyume cha Allah tabaraka wa taala, wale wala hatapata madhara yoyote maadamu wenyewe wameishi katika maisha ya tauhid na hawakuwa radhi na hilo. La yasmauna hasisaha wa hum fima ishtahat anfusuhum khalidun. Tayib, kwa hiyo watawaghitu kathiratun, asema Sheikh rahimahullahu taala, na matawaghuti wako wengi, si mmoja wala wawili, wako wengi matawaghuti. Wa ruusuhum khamsa, na viongozi wao ni watano, vichwa vyao ni vitano, wale wanaowaongoza. Ruusu tawaghiti hao. Ibilisu laanahu llah, wa kwanza ni Ibilisi laanatullahi alayhi, wa huwa rasu tawaghiti. Kwa nini? Kwa sababu yeye ameabudiwa na yeye amefuatwa na yeye ametiiwa na yeye mwenyewe yuko radhi, bali ataka hivyo, ataka watu wamfanyie hivyo. Tayib, wa pili, waman ubida wa huwa radhin, mwenye kuabudiwa na hali ya kuwa yeye yuko radhi. Lakini kama haiko radhi, ni kama tulivyosoma hapa katika aya, innal ladhina sabaqat lahum minna alhusna ulaika anha mubadun la yasma'una hasisaha wa hum fima ishtahat anfusuhum khalidun la yahzunuhum alfaza'u alakbar watatalaqahum almalaikatu hadha yawmukum alladhi kuntum tu'adun, katika sura al-Anbiya. Kwa anbiya, malaika na wengineo katika salihun ambao wako mbali na hayo, wao hawatapata madhara yoyote kwa kile wanachokifanya wenye kuabudu, kwa sababu hawako radhi. Kwa hiyo mwenye kuabudiwa na hali ya kuwa yuko radhi. Waman daa nnasa ila ibadati nafsi, na yule ambaye amewalingania watu kwenye kumwabudu yeye, anawalingania watu wamwabudu. Na ndio maana ya Isa ibn Maryam atakwenda kuwakana watu, idh qala Allahu ya Isa ibn Maryama a anta qulta linnasi ittakhidhuni wa ummiya ilahaini min duni llah qala subhanak. Atawaruka hapo, kwa anawaruka, subhanak, kutakasika na makosa na upungufu ni kwako. Ma yakunu li an aqula ma laysa li bihaq, haiwi kwangu mimi, si halali kwangu mimi kusema lisilokuwa na haki. In kuntu qultuhu faqad alimta, ikiwa nimeyasema hayo wewe umeyajua. Ta'lamu ma fi nafsi, kwa sababu wewe Allah unayajua yaliyo kwenye nafsi yangu. Wala a'lamu ma fi nafsik innaka anta allamul ghuyub. Kwa hiyo atawaruka kwa sababu jambo hili ni jambo baya. Kwa hiyo man ubida wa huwa radhi, waman daa annasa ila ibadati nafsihi, waman iddaa shay'an min ilmi lghaibi, na yule anayedai kitu katika ilmu ya ghaibu, anadai kwamba anajua ghaibu. Ukienda tu akwambia wewe una matatizo, wewe kuna hili na hili na hili, kumbe sheitani kashamletea habari, piga ramli na kufanya ukuhani. Waman hakama bighairi ma anzala Allahu, na yule atakayehukumu pasi na kile alichokiteremsha Allah tabaraka wa taala. Alhakim bighairi ma anzala Allah, kuna masala ya tafsili. Mtu atakapokuwa atahukumu kwa hukumu isiyokuwa ya Allah, kwa hali ya kuwa anaitakidi kwamba hukumu yake ni halali na ni bora zaidi au inalingana na hukumu ya Allah tabaraka wa taala, basi mtu huyu atakuwa amekufuru na amekuwa taghuti katika wakati huo. Ama ikiwa atahukumu kinyume na alivyoamrisha Allah tabaraka wa taala na sheria ya Allah tabaraka wa taala, lakini akijua kwamba sheria ya Allah ndiyo bora zaidi kuliko lile aliyofanya yeye, huyu atakuwa ni asi katika hukumu yake hiyo, na wala hatatolewa katika Uislamu. Na masala haya yana ufafanuzi kutoka kwa wanawachuoni wa ahli sunnah wal jamaa, na katika nukta hii wameteleza ahlul bid'i wal ahwa, hasa hasa makhawariji katika hili, wakawakufurisha Waislamu bila ya hatia. Tayib, kisha Sheikh rahimahullahu ta'ala katika hilo akasema baada ya hapo, wadalilu qawluhu ta'ala, na dalili ni kauli yake ta'ala aliposema la ikraha fi ddin, hakuna kutezana nguvu katika kufuata dini. Qad tabayyana ar-rushd, kwa sababu ushabainika uongofu, min al-ghayy, uongofu umebadilika kutokana na nini? Na upotevu. Faman yakfur bitaghut, atakayemkufuru taghut, wa yu'min billah, na akamwamini Allah, faqad istamsaka bilurwati alwuthqa, basi atakuwa ameshikamana na kamba iliyo madhubuti, ameshikamana na al-urwa alwuthqa, nayo ndio la ilaha illa Allah. Huo ndio ushahidi wa kwamba watu wote watakiwa wamwamini Allah tabaraka wa taala na wamkufuru taghut. Wa fil hadith, na katika hadithi imekuja hadithi sahihi, rasul amri lislamu, kichwa cha mambo yote ni Uislamu, kichwa cha mambo ni Uislamu. Wa amuduhu as-sala, na uti wa mgongo wake ni sala. Wa dhirwatu sanamihi aljihadu fi sabilillah, na kilele cha nundu yake, nundu kile sehemu ya juu kabisa katika nundu ya Uislamu ni aljihadu fi sabilillah, kupigania dini ya Allah tabaraka wa taala na kuipigania njia yake. Na hili ufafanuzi wake halikadhalika ni mrefu. Wallahu a'lam, na Allah ndiye anajua zaidi. Wa sallallahu ala Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Sheikh akawa amefika mwisho katika kitabu chake. Khatama Sheikh Muhammad bin Abdul Wahhab risalatahu hadhihi birad alilmi ila Allah azza wa jalla. Wa asalu Allah jalla wa ala an yanfa'ani wa iyyakum bima fiha wa an yuhayyi'a lana min amrina rashada wa an yaj'alana min ahli alilmi al'amilina bima ya'lamun. Wa nas'aluhu ta'ala an yaj'alana min ahli at-tauhid alladhina yu'luna rayatahu yunafihuna anhu wa yadfa'una anhu wa yudafi'una anhu wa an ahlihi. Wa as'aluhu li wa lakum al-'afwa wal-ghufran min jami'i az-zalali was-sayyi'at. Wa astaghfiru Allah li dhanbi wa li dhunubi jami'i al-muslimin. Wa as'aluhu tabaraka wa ta'ala an ya'fu 'anna 'ala ma hasala minna min hadha ash-sharh min sabqi lisan aw sahwi janan aw intiqal adh-dhihn. فنسأل الله تعالى أن يثيب مؤلفها أحسن ثواب، وأن يجعل لنا نصيبا من أجرها وثوابها، وأن يجمعنا وإياه في دار كرامته، إنه جواد كريم. والحمد لله رب العالمين. سبحانك اللهم وبحمدك، وأشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. Bila shaka leo ni tarehe 9 ya Dhulqaada, sio? Hadhihi al-laila. Kwa hiyo tumehitimisha darasa yetu ya kitabu Thalathat al-Usul Lailatu al-Jum'a fi 10 wala 9. هذه الليلة 10 ولا 9. Wewe jana nilikuwa warudisha nyuma tarehe. La, التاسع من ذي القعدة سنة 1435 من الهجرة، tarehe 9 ya mwezi wa mfungo pili mwaka 1435 ambayo ni sawa na tarehe 4 ya mwezi wa 9 2014 min almilad. اللهم اجعل بقية أعمارنا خيرا مما سلف منها واستعملنا في طاعتك يا رب العالمين.
Insha Allah katika darasa litakayofuatia tutasoma kitabu Alqawaid Alarbaa, lakini baada ya kushauriana, je, ratiba irudi vile vile, kwa maana ya kwamba ratiba yetu iende siku.